Nyingi Roja mdogo wangu.
Hii ni suti kaunda suti.
Hii kaunda suti. Na suti nyingi kushinda vijiko nyumbani kwangu.
Wacha.
Wanajua wenyewe.
Eh.
Wao visikolo kwinyo mnaonuna vichogo.
Ah, nini maana hizi kaunda suti?
Hizi nguli vazi la heshima. Unajua, yani vazi hili kama kina mama wavae vitenge vinavyowapendeza, uhalisia, Utanzania, utamaduni.
Mm.
Kwa hiyo kama utamaduni wetu Wazaramo.
Mm.
Unajua hata kama mtu una chochote, lakini ukivaa vazi hili, yani hata yule mtu yule, yani salamu yake ukivaa vazi hili tofauti na ile ukivaa kama wewe.
Eh. Mm.
Sasa hizi bwana, lakini salamu yake kidogo unamsogelea. Umeshindaje bwana?
Mm. Nasikia Doto kwa sababu jina limekuwa kubwa na mpango gombea udiwani si mtani kwake na nini.
Maneno ya watu hayo bwana. Maneno ya watu hayo bwana. Mimi elimu sina. Nitaweza kuwaongoza wenzangu kweli Roja?
Lakini mambo ya uongozi hayana elimu, hayana elimu.
Huwezi jua, labda watu wanataka uandike, wajue jina lako unaliandikaje ufizani. Hem, tuache huko. Wanahabari nakupendeni sana kwanza.
Eh.
Hii Januari 2025 na mambo mapya. Jamani, wasanii sawa wote duniani. Sawa bwana, Bongo Movie, sijui nani nani, wote duniani mliogombana msameane. Sawa? Wasanii Bongo Movie sijui vikundi gani vikundi gani, wote mliogombana msameane, tuanze mwaka vizuri. Sawa jamani, sasa hivi wasanii wote tunapewa mikopo, wasanii tunapewa kipaumbele, mabongo movie wote tunapewa vipaumbele, tunaonekana na sisi heshima ipo.
Mm.
Kwa hiyo tupendane, mambo ya matuta, maneno maneno, hemu yafukieni chini.
Kwa hiyo hapo namaanisha kwamba Harmonize na Diamond wapatane.
Tuanzeni upya. Ni vitu vya kawaida, jambo la heri hilo. Kwa nini watu wanuniane bwana?
Mm.
Sasa unamnunia mtu alokuanzishia maisha. Na kuna vitu vingine hata nyinyi mnavijua na habari. Mnajua kabisa mdogo wangu alikuwepo kule na kule ndo alikuanza maisha. Sasa unamnuniaje? Bosi ananuniwa. Vitu vya kuelewana tu.
Mm.
Yaani hata watu wapinga, watu wa comment hawana akili. Sasa wanapata nini watu wanapopishana?
Mm.
Hakuna wanachopata. Kila mtu ana maendeleo yake.
Sawa.
Watu wapatane na nyinyi wana habari. Wewe zima kisimu chako cha mkopo makumbusho, Roja kisimu chako hicho. Alafu cholewe kununa, unaona tuko kwenye habari visimu kwede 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 kwede. Watu wa kulipa Jumatano leo, lipa hiyo 2500 yako.
We Doto, wewe unaweza kuwapatanisha Diamond na Harmonize kweli?
Sijasema vitu hivyo. Nimesema watu wanaogombana wasigombane, wasameane, maisha yaendelee.
Mm.
Unaweza kumpatanisha mtu.
Wewe umesameana na wale ambao ulikuwa umegombana nao.
Mimi sijagombana na mtu kwanza.
Mlikuwa mnarushiana maneno na kina Mwijaku, kina Baba Levo.
Nani? Usinitajie hao watu bwana, watu wajinga wa nini?
Umeona sasa, ina maana bado wewe hujapitisha msamaha.
Doto, wewe unaonekana una kinyongo bado na Mwijaku.
Sina kinyongo na mtu, sio unanitajia watu, si maisha yangu, sina formula nao, kila mtu ana mitikasi yake ya nini.
Mm.
Usinitajie watu hao bwana.
Sasa kwa nini unashauri watu wasameane alafu wewe hutaki kusamehe watu wengine?
Wewe watu wasameane, watu wasameane.
Wewe mbona uwasamehe kina Mwijaku?
Nani? Nani nimsamehe? Sina ugomvi na
Mwijaku na Baba Levo.
Mwijaku unatakiwa wewe una ugomvi na Mwijaku?
mtu. Sina ugomvi na mtu.
Ah, kwa hiyo mnatuchezesha wakati mwingine mnakuwa pamoja.
Nani amchezeshe? Nani wakati wengine wapi? Ushakuniona naye?
Haya.
Mwijaku tushakuona mara nyingi na Mwijaku.
Naajiriwa naye, tunakutana. Tajiri kaniita anafanya kama vile surprise, yani niambie yuko na. Angekuwa ananiambia mtu anaoniajiri kwenye mikataba yao na arudisha hela zao hapo hapo.
Sawa Doto, kuhusiana na bifu lako wewe na Juma Lokole mmelimaliza?
Samahani bwana, mimi sina ugomvi na mtu.
Kwa hiyo mmeyamaliza.
Na kwa nini tuyamalize ugomvi ulikuwepo wapi? Wale walikuwa wananiambia mimi nakaa chooni. Nadhani wote mnaelewa ndugu zangu.
Mm.
Sawa.
Eh.
Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida kwenye tasnia zetu za media. Sawa, kwa sababu mimi nilikuwa naonekana nina mdomo sana, kwa hiyo wakaamua nishambulie.
Mm. Kwa hiyo unaweza kuniambia wewe na Juma mnazungumza?
Yule ni mdogo wangu, sina cha kumnunia. Kwa nini mnataka kujenga mabifu?
Mm.
Nishasema 2025 watu tupatane. Haya, Juma nazungumza naye mdogo wangu. Kaja kaniomba msamaha, blaza Doto yaishe, ile ilikuwa 2024 changamoto za kidunia.
Mm.
Basi maisha yanaendelea.
Alikupigia simu?
Kwa nini asipige? Ni mdogo wangu na ananialika vitu vingi, njoo. Ni mtu wa kawaida, ni binadamu yule kama sisi jamani.
Mm.
Mbona mnataka kuyakuza maneno?
Lakini Doto, pamoja na kwamba unasema wasanii wasameane, maisha yaendelee, lakini pia mwaka huu umeanza vibaya 2025.
Kwa nini?
Tumeona pia ndoa nyingi zinaanza kuvunjika. Tumeona Rich Mitindo amegombana na mkewe.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja, unajua kwenye maisha ndio maana ikaitwa dunia.
Mm.
Changamoto lazima ziwepo.
Mm.
Sawa, hata wewe Roja nyumbani kwako mengi hutaki tuyajue kwa sababu wewe mwanahabari, unaona yataonekana sana. Lakini yako si kazi mazito Roja kushinda ya wale kina Rich Matindo. Kwa hiyo tunachoombea dua wasigombane 2025, yani maisha yaendelee wae kama zamani. Naona hata wakigombana sisi hatupati chochote.
Ndio maana Rich karudi kuja kuomba msamaha au?
Hayo unaongea wewe. Mimi ninachoona kwanza sijui hata kama wamegombana na kusikieni nyie. Wiki yote mnanifuata.
Si lakini Wolper kaandika kwenye mitandao, tumeona kwamba sasa hivi yeye
Uliona wewe, mimi unajua kusoma inodi, I know some people day.
tumeona Amina Mikoba naye ameposti kwamba ndoa yake imevunjika.
Siele. Ngoja nikwambie, hao watu mimi siwafahamu na wasikia tu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siwezi kutia neno lolote kwenye maisha yao.
Tumfahamu Wolper?
Nani?
Upo mjui?
Namfahamu ni dada yetu.
Amina.
Nafahamu wote ni wasanii, wanatasnia, lakini siwafahamu kiundani wa mahusiano yao. Najua nyinyi wana habari mmesoma, lakini elimu yenu mimi hamnizidi. Na wafahamu kama wasanii wakubwa duniani ulimwenguni, lakini siwafahamu undani wa mahusiano yao.
Sasa si umesema watu
Again repeat, you know? Siwafahamu ndani ya mahusiano yao. You know, repeat again.
Sahihi kabisa.
Mko sahihi? Jasho linamtoka. Akiwaga interview na mimi lazima jasho limtiririke.
Doto 2025 tumefika hii hapa, tutarajie nini kwako?
Dar es Salaam joto Doto.
Kuna wasanii wanajenga majengo, kuna wasanii wananunua magari. Doto 2025 tutarajie anafanya vitu gani vya maana?
Ngoja nikwambie, siku zote kizuri hakijifichi.
Mm.
Kama unavyoona kibaya kinavyokuwa kinaonekana mapema kushinda kizuri.
Mm.
Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri. Sawa? Sisi wote nadhani ni wakubwa na nyie, hata nyie kuna vitu mnavifanya hamtaki hata vionekane. Lakini kuna kipindi ikibidi vionekane, vitaonekana. Sawa? Kwa sababu ukisema ukionyesha chako na mwenzio naye atakionyesha. Na mwenzio yupo kuonyesha kabla nyie vyenu vikaonekana vibaya. Kwa hivyo vitu ni nyie wenyewe wana habari. Ah, pale ndo kwa brother yetu Doto Magari. Pale ndo kwa brother yetu Doto Magari. Basi nyie wenyewe mtapenda upendo wenu, siku mtasema hata brother tukubali. Surprise hii yako, tuko kwako leo, fungua geti tujue huu mji wako basi vitaonekana. Lakini sio useme eti kushuhuda huu mji wangu, vina mwisho hivyo. Sijui umenielewa? Labda unaweza ukajenga nyumba yako ndio ikakuzika. Jamani, ndo alikuwa sehemu yake, anakuja kukaa hajamalizia. Kwa hiyo vitu hivyo vipo vyote kwenye maisha. Sio, na narudia tena siku zote, anaoharibu maisha ya mtu ni mtu kama wewe. Sio, umenielewa bwana Roja? Anaoharibu maisha ya mtu ni mtu kama wewe. Mtu hapa anaweza akakuona wewe mwanahabari uko hivyo, lakini wewe siku ukiamua jamani, hii ndo mji wangu, watu wakashangaa, huyu mwanahabari alijenga lini, hela alipata wapi? Kumbe hamna, ni ubunifu tu na hekima na subira. Labda ulikuwa unaichanga kila siku 2000 yako. Maana ujenzi ni vitu vya mahesabu tu. Kama mahesabu mengine wanavyosema leo hii hela nitaenda wavuvi, nitaenda element. Sawa bwana. Kwa hiyo ndo kama mahesabu yale. Hii hela leo nitanunua tofali mbili, hii hela leo nitampa fundi, hii hela nitanunua mfuko wa simenti. Kwa hiyo ujenzi ni vitu vya kawaida, havitishi. Si kama mwanzo zamani dunia ya nyuma, anajenga unashtuka. Ujenzi ni vitu vya kawaida tu.
Doto, we ni mfanyabiashara wa magari. Unajua mara nyingi tunakuwa tunatangaza magari na nini. Mwaka jana nahisi watu wanahisi kwamba Billnass ananunua magari.
Sawa, umeuliza swala zuri. Yule ni mdogo wangu na nimemlea mwenyewe, maisha yake yote nayajua. Yale magari yake, maneno ya mjini nadhani mnayajua. Hata mimi Doto, una chochote, huna hata gari la kutembelea, nadhani lakini mnajua. Yale ya kifahari napewa nauza. Lakini na vigari vyangu viwili vitatu vidogo dogo, nadhani wote mnavijua. Lile la blue kama la delivered, vile vya ST, maisha yanaenda. Kwa hiyo yule anaongopa, anamuongopea nani? Magari ni yake jamani. Kama ameanza kutumia marenji na mke wake Nandy miaka hiyo, lile alishindwaje kulinunua? Hebu angalieni, it makes sense. Kama mnakumbuka wasanii wa kwanza kufungua maduka ya biashara, nadhani ni yule dogo. Ndio mtu wa kwanza kufungua duka la simu kwenye wasanii waimbaji. Sasa emergency, wazungu wanakwambia imagine, sio emergency. Duka la simu lina hela ngapi? Ni hela nyingi kama muuza magari. Sababu simu moja milioni 5, milioni 4. Piga hesabu kwa siku akiuza simu 10, simu 7, anashindwa kununua gari. Kama wewe mtu hali ya chini kila siku unaweka elfu kumi kumi mpaka itimie milioni. Na kuna mwingine anaweka 20,000, na kuna mwingine anaweka 30,000 kwa mwezi 900,000. Sasa kwa nini ushangae kusema Billnass ile gari lake? Ni gari lake. Wanaimba mara ngapi na mkewe? Wamepata ndoa yao bei gani wamepewa? Nadhani katika wasanii wote walioongoza kupewa hela nyingi kwenye harusi yao ni yule dogo. Hakuna mtu yote ajitokeze, hamna msanii. Mzima watu wa benki wananisumbua sana. Simu yangu hiyo wewe weka nani rejection, reject, rejected, rejected. Watu wa benki hao wananisumbua sana.
Watu wa flight mode bwana. Anasema.
Sijui unanielewa? Katika wasanii Dar es Salaam hii, mkoa wa Dar es Salaam, walooa ndoa zao na kupata hela nyingi na shughuli yao, wamekuja viongozi mbalimbali, wasanii wakubwa mbalimbali, matajiri wakubwa mbalimbali, kina Vunja Bei, kina Frank Noise, nani nani, wote wamekuja pale harusi ya Billnass.